Mkuu wa Wilaya ya Namtumbo Ngoro Malenya amemshukuru Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuipatia wilaya hiyo fedha nyingi za utekelezaji wa miradi mbalimbali. Hayo ameyasema leo kwenye kikao cha baraza la madiwani cha robo ya pili kwa mwaka wa fedha 2023/2024 kilichofanyika kwenye ukumbi wa halmashauri ya Namtumbo. Aidha, mkuu huyo wa wilaya amewataka madiwani hao washirikiane na watumishi katika kusimamia fedha hizo zinazoletwa na Mheshimiwa Rais pamoja na fedha zinazotokana na mapato ya ndani ili fedha hizo ziweze kukamilisha miradi husika kwa maslahi mapana ya wananchi wa Namtumbo.
Tunaendelea kupokea fedha za miradi ambazo zinaletwa. Ni kuombe sasa mkurugenzi uhakikishe kwamba ushirikishwaji wa waheshimiwa madiwani tunawahitaji sana sana kwa ajili ya kuhakikisha miradi inakamilika, lakini pia wao wawe sehemu ya tochi na kutupa taarifa kwa watumishi wengine wazembe ambao wanaonekana kukwamisha jitihada hizi za Mheshimiwa Rais. Kwa hiyo lazima uwepo ushirikishwaji. Haukuwepo sasa kwa sababu umekuja mkurugenzi mpya. Kiutawala ni vizuri kufanya kazi kwa pamoja, kwa sababu waheshimiwa madiwani ni sehemu ya serikali, lakini vile vile kuwafahamisha pia na viongozi wa vijiji, viongozi wa kata pamoja na wananchi. Na wakati mwingine wananchi nao ni sehemu kubwa sana ambayo inasaidia wao kwa ajili ya ujenzi wa miradi, na wakati mwingine pia inatusaidia kwa ajili ya kusave pesa. Kwa hiyo zikiwepo zile nguvu kazi na tukaanza pamoja na waheshimiwa madiwani wakiwa wameshirikishwa vizuri, itatusaidia sana kumaliza miradi kwa wakati, lakini vile vile pia kuhakikisha kwamba miradi inaisha na fedha inakuwa imekamilika kuliko kutokuwa na ile historia ya miradi kutokamilika na fedha kuisha. Kwa hiyo mkurugenzi, ni kuombe hilo, wakati fedha za miradi zinapofika, kwanza taarifa pia zifike kwa mkuu wa wilaya, lakini vile vile kwa mwenyekiti wa halmashauri, ili madiwani hawa waweze kufahamu fedha kiasi gani zimefika kwa ajili ya ujenzi wa miradi, lakini vile vile fedha hizo zinapofika basi zisicheleweshwe, manake sasa zinakuwa hazileti mlengo wa maana ya ule mradi. Wengine fedha zinafika hapo hapo, kazi zinaanza kufanyika na zinakuwa allocated kwenye mradi husika, lakini kumekuwa na kasumba ya fedha zinafika zinakaa zaidi ya miezi mitatu na kadhalika. Sasa tunapoteza ule umaana wa Mheshimiwa Rais kwenye utekelezaji wake. Sasa tusiwe sehemu ya sisi kukwamisha hizo jitihada za Mheshimiwa Rais, kwa sababu kwa kweli tunapaswa kumpongeza na kumshukuru sana, vile vile kumwombea. Kati ya wilaya au halmashauri ambazo fedha zinakuja nyingi za miradi, Namtumbo pia ni mojawapo. Basi na sisi tuonyeshe sehemu ya uwajibikaji kwa ajili ya kumaliza miradi kwa wakati, miradi iliyo bora, na kuhakikisha kwamba basi tusipate maswali kwenye mamlaka za uchunguzi. Cha mavuno, niombe sasa halmashauri, mkurugenzi pamoja na waheshimiwa madiwani, lakini vile vile tukisaidiana na ofisi ya mkuu wa wilaya kupanga sasa mikakati ya ukusanyaji wa mapato. Sisi ikifika wakati wa mavuno ndio tunakuwa na mapato mengi. Sasa tuweke mikakati ya kuboresha, lakini vile vile kuhakikisha kwamba hatupati nafasi ya kuweza kupoteza mapato. Sisi tujipange na ili tuweze kukusanya mapato mengi zaidi. Lakini vile vile Mheshimiwa Rais kuboresha miundombinu ya kilimo, tunaona kabisa ukiangalia kwa takwimu, msimu uliopita mahindi tuliweza kuvuna tani 105,290,995, lakini msimu huu tunategemea kuzalisha mahindi tani 100,000 kilo 9,200 kilo 92,550. Hizo zote ni jitihada za Mheshimiwa Rais. Lakini vile vile msimu uliopita tuliweza kuvuna tani za ufuta 2409 na sasa tumeweza kuongeza mara mbili yake, ambayo tutavuna, matarajio yetu ni kuvuna tani 4385. Kwa hiyo tunaona kabisa ni tumezalisha mara mbili yake, na hizo zote ni jitihada za Mheshimiwa Rais kwa ajili ya kuhakikisha kwamba miundombinu ya kilimo inatuwezesha ili wakulima wetu waweze kukua kiuchumi zaidi. Vile vile msimu uliopita tulizalisha mbaazi tani 4682 Na mwaka huu tutazalisha mbaazi, matarajio yetu ni tani 5555. Vile vile soya tulizalisha tani 3933 na mwaka huu tunategemea kuzalisha tani 4285. Kwa hiyo ukitizama ni kweli kabisa tukijipanga vizuri tunaweza kuongeza ukusanyaji wa mapato ndani ya halmashauri yetu. Kwa hiyo pia na idara husika ziweze kuhakikisha kwamba tunajiandaa kwenye minada mapema kuliko kuchelewa ili kuondoa sintofahamu. Lakini tuandae sasa miradi ambayo ni bora kwa ajili ya kupitia mwenge, lakini vile vile tufahamu na njia ya mwenge utakapopita ili tuweze kujiandaa na maandalizi hayo ya mwenge.
Isidori Nyati, diwani wa kata ya Limamu, kwa niaba ya madiwani wa halmashauri ya Namtumbo, akitoa shukrani kwa mkuu wa wilaya baada ya kutoa salamu za serikali, alikuwa na haya ya kusema.
Na tutafata maelekezo yako yote uliyotoa kwa ufanisi kabisa. Pili, tunakuombea kwa Mwenyezi Mungu akupe afya njema ili uendelee na majukumu yako vizuri, na kama ulivyosema tuwe bega kwa bega na mkurugenzi wetu wa halmashauri ya wilaya Namtumbo. Hilo halina kupingika, tutakuwa bega kwa bega. Kwa hiyo nisiwe na maneno mengi, tunaomba uendelee na kazi vyema. Sisi madiwani wa Namtumbo, asante sana.